Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica. Leo nimeona nikuleteeni somo hili la tiba, na tiba hii ni tiba ambayo ni tiba ya pressure, na pia kwa wale wenye kusumbuliwa na sukari, tiba hii pia huwasaidia, lakini kuna tiba maalumu za sukari. Isipokuwa leo tunazungumzia tiba hii ambayo ya pressure, ni tiba ambayo yenye uhakika. Tiba hii leo tutaitibu kwa miti ya aina nne. Mti wa kwanza ni mtopetope ama maarufu ni mtopea. Huu ni mtopetope ambao ni mstafeli pori. Na mti wa pili ni mstafeli ambao wenye kupandwa majumbani, mstafeli mkubwa wenye wengi wanasema mstafeli wa kizungu. Na mti wa tatu ni mstafeli mdogo au mtopetope mdogo ambao unaopandwa majumbani na hata maporini pia unahotea. Na mti wa nne ni mfenesi. Kwa hiyo nitakuonesheni leo miti hiyo ili muweze kujisaidia nyinyi wenyewe, na hata pia kama mtakuwa na matatizo kwa ajili ya kutaka kusaidiwa, basi pia nakukaribisheni nikusaidieni. Mti wa kwanza tunasema ni huu ambao unauona hapa. Huu ndo huo mti ambao tunasema mstafeli ama mtopetope mdogo. Mti huu unapandwa majumbani na kila mmoja anaufahamu. Mti mwingine tunasema ni mstafeli mkubwa. Mstafeli mkubwa ndio huu ambao unauona hapa, kila mmoja anautambua. Huu ndio mstafeli mkubwa. Na mti mwingine naye tukasema ni mti ambao mtopetope ama mtopea. Huu ndio mtopetope ama mtopea. Kwa hiyo tuangalie hii miti ili iweze kutusaidia, na hata wale waliokuwa waganga wenzangu pia ninawaruhusu ili kuweza kutambua zaidi na kujua mengi ambayo ninayatuma katika mitandao. Ni subscribe katika YouTube yangu channel ili uweze kupata vipindi vyangu zaidi na ujifunze zaidi au tujifunze zaidi. Na huu mti ambao unaona hapa, huu ndio jani au ni mfenesi. Hili ni jani la mfenesi. Kwa hiyo miti hii minne unaifanyaje ili uweze kujitibia pressure? Chukua hii miti minne ambayo unahitaji hapa. Ukisha kuchukua hii miti minne unayohitaji hapa, chambua majani yake. Ukisha kuyachambua majani yake haya, yakusanye kwa idadi ya kila mti mmoja upate robo. Kwa miti hii minne utapata kilo 1. Chemsha kilo 1 hiyo ya majani haya ambayo ilikuwa mchanganyiko, utie lita za maji lita 2.5 katika mchemko wako, uchemke mpaka ibakie lita 2. Lita 2 hiyo utakuwa unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa na jioni. Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa wewe mwenye presha, hata wale wenye sukari, utakuwa upo katika mazingira mazuri kabisa. Hii dawa ya uhakika na dawa ambayo ishawasaidia watu wengi sana. Kila tiba na kila magonjwa yana dawa yake na kila tiba lina gonjwa lake. Kwa hiyo nifuatilie ili niweze kukusaidia zaidi. Sina mengi zaidi. Kwa mawasiliano 0693 27 24 93 au 0775 27 24 93 au 0758 27 24 63. Karibuni sana, karibuni sana.